Katika Bunge la Kaunti ya Kiambu wametoa makataa ya siku 21 ili kumng'atua mamlakani gavana wa kaunti hii Paul Kimani Wamatangi endapo hatawateua maafisa wote katika idara zote zilizo na upungufu. Madiwani hao wamemtaka Wamatangi kuwateua haraka wasimamizi wa manispaa sita zilizoko katika hatari ya kupoteza ufadhili wa shilingi bilioni 1.3 kila mwaka kutoka kwa Benki Kuu ya Dunia.
We further assert our voice against shoddy and sloppy works on our access roads by the governor, which are meant to lie to our people that something is happening while indeed nothing is happening.
Other Kiambu leaders with extreme contempt and arrogance. He has publicly stated that Kiambu belongs to him and he can do whatever he wishes. As the organ charged with the oversight of county affairs, we shall not allow Kiambu County to go to the drain as we watch. The County Assembly will forthwith exercise its legal mandate to hold Governor Wamatangi to account and take such steps as necessary, including removing him from office by way of impeachment to prevent further deterioration of Kiambu County state of affairs.
Alika EACC na DCI wachunguze mambo yanayoendelea katika Kiambu. Mwanzo kabisa ni kuhusu mambo ya utengenezaji wa barabara. Barabara zinatengenezwa na mchanga ambao haujafikiwa kiwango cha kutengeneza barabara. Yaani ile murram inaletwa ni mchanga ama udongo wa kulimia, lakini si udongo wa kutengeneza barabara kama murram. Pia tunaomba EACC wachunguze mambo yanayoendelea kwa ukienda kwa the EPZ. Tulikuwa tupewe EPZ lakini imeenda Murang'a kwa sababu gavana wetu hajapeana shamba na Murang'a washapeana shamba yao, na sisi tunalegea tu hapa, kazi yetu ni kupeana tumiumiu ama toshui.